TV.
Sadi TV, in God we trust.
Hata hivi nafika brother.
Nani maelezo mapema mzee? Mbona
tunatoa nje mzee? Tuweke chini tena.
Chini.
Babi wembe na mtu na bibi wembe.
Msaidieni basi kwa vitenge. Sio kama vinafunika kule.
Oya, shika hivi, tushike hivi. Shika, nikuelewa nini?
Nimeshika pesa.
Anataka gari na basi. Ndio basi.
Tueteli ibada wetu kanisa, lakini yano mikiongio yose ile yebembe itubwela mu a mseo watoshika mapicha tu etebyo wano na kisha bibyo tumuwela amutunge mpaka mutunga kanisa tumbaka tuli nami wechebele na maiti chibele emweshi motolekelela tayari nkanisa. Kwa hiyo tuwai na twaele tu etibada na twaye wela mbuka Yesu miwechi wabyo tunise mbebunde eshekenene etubulala mu a ono atoshika.
Beno miwechi. Miwechi longi. Sawa. Sote ndalamu. Awa no itu mwana alama numbalanga msenge. Na bibyo ng'ombe chi.
Tota ngombe cha babocho, tota ngombe cha.
Bashika nyenyamu mpaka tendalamu ano itu mwana watoshika.
Benomi wechi. Hii ndio hotuba fupi ya marehemu aliyetuacha. Marehemu aliitwa kwa jina la Michelle Amisi Ebuela wa jamaa la Bashinyaka, nyumba ya Bashe Ala, familia ya Chinjwa. Alizaliwa tariki 10 mwezi wa 5 mwaka wa 1995 nchi Kongo, pa Ichwa Lulinda. Baba yake anaitwa Ebuela Amisi wa Ng'ombe wa familia ya Bashe Ala, nyumba ya Chinjwa. Mama yake anaitwa Keusi Furahisha wa familia ya Bashi Abulela, nyumba ya Balonja. Magonjwa. Marehemu alikuwa na magonjwa ya sugu ya mwili. Marehemu alikuwa mwanafunzi mlengwa wa shule la msingi Neema pale NA. Kwa jumla marehemu ameishi hapa duniani miaka 29. Mungu amlaze mahali pema.
Na miwechi
Mwechi. Na baada ya hapa kisha mazishi, msiba huu utanyanyuka hapa kwenda maeneo ya NA cluster ya 7 kwa 7 kwa Juma Amedeo.
Miomo. Miwechi longi.
Etiti. Masomo.
Nasimama kwa niaba ya shule Neema, shule ambaye marehemu alisoma muda wa miaka mingi sana. Marehemu aliitwa kwa jina la Michelle Wilonja. Alikuwa mwanafunzi wetu mkongwe kabisa, maana tumempokea tangu mwaka wa 2009 wakati kambi ya Nyarugusu imefungwa, ya Lugufu imefungwa kuja Nyarugusu, ndio mwaka ambao tumempokea tukamsajili kuwa mwanafunzi wetu, na alikuwa mwanafunzi mpendwa sana kulingana na sifa zake nzuri. Yaani alikuwa mwanafunzi mwenye bidii, licha alikuwa na feli lakini alikuwa hakati tamaa. Alikuwa mwanafunzi mwenye nidhamu, alikuwa na adabu ya kupindukia,
Mtusubiri, mtusubiri,
alikuwa mcheshi,
hapana, mtusubiri kidogo.
alikuwa mwanafunzi
Mtusubiri, tunataka kuja, mtusubiri, tunakuja.
msafi, yaani ukimwona anapiga pondaji.
Usikimbilie, tunafika, tunakaribia kumaliza.
Na pia alikuwa mtu ambaye alikuwa na hali ya kuhamasisha wenzake wakati wanarudi nyuma kulingana na kuchelewa shuleni, alikuwa anawatafuta na kuwahimiza kuendelea na shule. Kwa hiyo alikuwa mwanafunzi wetu ambaye tulikuwa tunampenda sana. Kwa hiyo shule ina msiba sana, ina msiba ambao hatujui kwamba mtu akuziba pengo hii tutamtoa wapi. Kwa hiyo tunalia, maana wamebaki wachache shuleni kwetu, na huyu alikuwa mwanafunzi ambaye tulikuwa tunamtegemea. Ukiwa kongamano ya watu kama hawa, alikuwa kipaumbele kabisa kupata tunzo. Kwa hiyo tumepoteza kabisa, na tumekaa naye muda wa miaka 15 tunasoma naye pale kwetu Shuleni kwetu. Kwa hiyo sisi kama shule tuna taratibu zetu tukifisha mwanafunzi, na taratibu za shule za kuja kufariji familia, aidha kutoa changizo kwenye msiba. Tutakuja si leo, lakini siku nyingine kabla msiba hujatindwa, tutakuja hapa kuangalia familia. Asante.
Miwechi.
Samani kidogo, mnaweza mkajiuliza huyu anayesimama ndio mwalimu mkuu wake? Ni kweli yeye ni mwalimu wetu, na sisi kama tumeshindwa, mnanisikia sauti, naumwa, ndio maana sikuweza kusimama, ametuwakilisha hapa, na huyu ndio mwalimu mkuu msaidizi wake.
Unakuja mkisubiri usitoke pale.
Miwechi. Miwechi longe. Ndio twakanya umwalo. Wiwa muchinge netu itebila kanisa. Sheta netu biyo tona menge menge chabula. Wishikwa na mbochwa netu. Itebile byatenda masomo. Byashile muwajibiko masomo. Bio bibyo no kanisa. Tashi achoka mtema bopi. Ashikelele mmonya wake alebeni na bile byali ongecha akalamu ameshi. Sheta kanisa ite kanisa twalokia anyewe ibale alaki bochwa na mpaka bino byaole litoshika ano amandana choba twabanake alo chube omake na emtema na yetani na eyo twabana menge menge abula bechite kanisa eshika na mbochwa neto miwe chilonge.
Miwechi. Miwechi longe. Mboka karibu. Mboka ya H1 karibu.
Ashe
H3. Mwaita kanisa.
sawa. Kwa niaba ya kijiji cha Ashe 3 moja, jamani, tuelewane kidogo sasa, ndio tusikilizane tu. Kwa niaba ya kijiji cha Ashe 3 moja, tunatoa kwanza pole kwa familia imeachwa na ndugu huyu na jamii nzima ya Ashe 3. Kwa kweli kulingana na muda ni mchache, tungeongea mengi sana juu ya Michelle, lakini sasa naona mambo yanakuwa ni haraka haraka kama sasa alivyoongea kiongozi. Lakini tunasema sisi tunatoa shukurani kwa wanajamii wote ambao waliacha shughuli zao toka siku ya jana mpaka leo hii kuwa na sisi kwenye msiba kama huu. Michelle ni kijana wetu ambaye tulikaa naye, hatukujisikia hata siku moja Michelle kampiga mtu jiwe ama kafanya vitu kama wengine ambao vichaa wanafanyaga. Yaani usipomuelewa zaidi hukuwa kama labda ana matatizo ya akili. Lakini kijana mtulivu sana, tena mwenye heshima kama shule iliyoongea pale. Michelle kwa salimia mtu mpaka atoe shapo kabisa na anapiga magoti kabisa. Alikuwa mtu mwenye adabu zaidi. Kwa hiyo hatuna mengi ya kuwa tuna masikitiko makubwa sana kuachana na mtu kama huyu. Ni Mungu ndiye amependa. La kumaliza kusema kama ninawaombeni, jinsi tumeshirikiana sote kuwa hapa. Baada ya mazishi tena turudi hapa tuchukue kile ambacho kijiji kimeandaa. Asante.
Miwechi. Miwechi longe. Itwike kama familia yabe a mpango wa mapicha. Kama oleo tunakaribisha na kama tioleo muruhusu twa aye twa ela uibani.
Mwechi. Mwechi longe. Tule hano tumunani bo twapangilia mapicha na malemanga tule mubocha familia yechwe enje picha na mwichi wake na kanisa na ejiji na balimu bacho kwa picha twapangilia bibi na masomo na bisambo byake ba acho
Miwechi longe. Familia karibu, karibu familia.
familia chamuona.
Familia karibu. Bamwicho. Bamwicho.
Bana ba machi,
Tulipoitwa naye Mungu.
Bana machi, bana machi batu.
Kwenye kanisa la mitume tunayo siri kubwa, tumebahatika, tunaitwa wana, ndio warisi wa ahadi. Tulipoitwa naye Mungu kwenye kanisa la mitume tunayo siri kubwa, tumebahatika, tunaitwa wana, ndio warisi wa
Bana
Tulipoitwa naye Mungu kwenye kanisa la mitume, tunayo siri kubwa, tumebahatika, tunaitwa wana, ndio warisi.
Bale manga panga
Ndio enia.
Waimbaji, waimbaji, waimbaji. Nashindania uzima.
Tumeneemeka ndugu zangu. Tuliambiwa tumfuate Yesu Kristo ndiye njia, ukweli na uzima. Kwa hiyo ukitaka
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.